Wakulima wa majani chai wa kampuni ya Gitugi Othaya kaunti ya Nyeri wameandamana wakilalamikia usimamizi mbaya wa kampuni hiyo, hali wanayosema imechangia kudorora kwa uzalishaji wa chai eneo hilo. Wakulima hao wanadai kuwa mapato wanayopata kutokana na kuuza majani chai yamekuwa yakipungua kwa miaka 4 sasa. Wamelaumu baadhi ya wakurugenzi kuwa wanafanya maamuzi ya matumizi ya pesa bila kuwahusisha kikamilifu. Sasa wanataka mashirika ya serikali kama vile KTDA na mengine yanayohusishwa na kilimo cha majani chai kuingilia na kunusuru kampuni hiyo kabla ya wakulima hawajaanza kung'oa majani shambani.
Kitu tuko naye ni majani chai. Kwa hivyo nguvu zetu zote ziko kwa majani chai, lakini tukiangalia kwa miaka kama 4 iliyopita, pesa yetu ile tunalipwa na factory yetu imeendelea kudidimia, na inaonekana hakuna wakati tutakuja kurudi mahali tulikuwa ikiwa tutaendelea na ile mipango iko kwa hii factory yetu. Kwa hivyo tunaomba sana kama serikali ama Tea Board of Kenya wakuje waingilie hii factory yetu, ndio iwe na professionalism wakati inafanya kazi yake. Kwa hivyo tungetaka hata serikali yetu ikuje ifanye kitu tunaita forensic audit.
Hasira yetu ni kwamba wale watu tuko nao kwa board, wale watu wanatusumbua sana, wananyanyasa wakulima, wanataka wajifanyie mambo yao kivyao ili wasaidike wao wenyewe. Wakati tulienda huko kama sisi, mimi ni mmoja wale wa committee member, tuliweza kuuliza hiyo maneno na wakathibitisha ya kwamba watauza kupitia wakulima wenyewe wakipitisha, lakini suggestion ilitokana na wao.
Sasa hata kilo zimeenda chini za production, kwa sababu hii factory yetu ya Gitugi inaendelea ikienda chini. Hii factory yetu ya Gitugi ilikuwa na pesa mingi, ilikuwa na 57 shillings, na hiyo tulikuwaga tunaona kama tutaenda juu. Hii mashini ya Orthodox, hata majani ya Orthodox siku hizi juu hakuna broker. Kule Mombasa sisi hatuna broker sasa. Sasa majani chai yetu inakaa hapo mpaka saa 8. Sasa inauzwa vibaya.